1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hizo ni 40.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Songesha hivi pia daktari, weka hivi katikati hapa.
Yes.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Imefika ngapi daktari?
Hizo zimefika 1 2 3 4 5.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hizo ni 70.
Hizo ni 80.
Hizo ni 80.
Leo kuna nguvu na baadhi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa natia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh, fresh barida. Na by the way, ninachokuambia zidi kusubscribe kwenye hii channel ambayo ni Official Lamonike. Na najua kabisa mnajiuliza ile ya 61,000 subscribers iko sawa. Nikamwambia mambo ni mengi sana kwa kweli. Tuzidi kusubscribe kwa hii kwanza, lakini ile bado nikianza kupost nitawaambia na kila kitu kiko sawa zaidi tafadhali. So msije mkaisahau ile ya Lamonike TV because pia hiyo ni yetu sote na nyinyi ndio mmenifikisha sehemu ambayo nilipo tunavyozungumza. So niko hapa na nani? Niko hapa na Maina. Kana na Maina niko na unaitwa nani?
Naitwa Glow.
Yes, niko na Glow na kana na Glow niko na daktari. Daktari, shikamoo.
Salama sana.
Asante sana daktari, maana nikikuita unaitika, ni kitu ambacho kwa kweli mimi nafurahikia sana. I don't take it for granted, dad. So niulize, uliniambia kwa muda huu unataka kufanya vitu kwa uharaka zaidi bila kupoteza muda wote.
Kwanza nawasalimu sana, unajua leo nilitembea kwa haraka na nikasema nifike pande hii, na kuna vile nimefanya mabadiliko kidogo, sababu kuna zile mambo ambayo nilikuwa nimesubiri zifike, na nafikiri sasa kila kitu kiko ready, na kwa saa hii najua kuna vitu mingi ambayo inahitajika kurudishwa, mambo na mashamba hizo mataito nini, na nikasema kwanza nataka kuanza na kitu kimoja.
Yes, daktari.
Wale watu wote wachana kwanza na hii ambayo tunafanya sahii, wale watu wote ambao walikuwa na shida ya kurejeshewa hela zao, sahii every 24 hours kazi yangu itakuwa inakamilika every 24 hours. Kama kuna mtu ambaye unadai hela zako, sasa ndio wakati huu, ndio muda wa kufanya kila kitu.
So daktari, wow, that sounds so sweet daktari, by the way. So kumaanisha kuwa Sandra pia atapata kiwango fulani cha pesa zake ambazo zimekuwa zikipelekwa na watu. So unamaanisha kuwa mpaka yule Frank atakuwa anarudisha hela zake.
Hela zitakuwa zinarudisha back to back.
Yeah.
Leo sasa nataka kwanza nidili na mambo na pesa. Kitu ya muhimu sasa nataka kudili na kwa sababu nimeona kuna watu wengi sana wako na shida ya pesa, na nimesema kwamba nianze kwanza na mambo ya pesa, niregeshe pesa kwanza, alafu hizo vitu vingine zitakuwa zinafuata baadaye.
Yaani kumaanisha daktari, wale watu ambao wote wameibiwa pesa, wamefanyiwa kila kitu, yani pesa ndio unataka kuweka mbele. Unataka kila mtu arudishe hela kwa uharaka iwezekanavyo.
Nataka ziregeshwe kwanza zote hela, sababu najua kila hata we maisha hii masehemu uko nahitaji hela.
Ah, kweli kabisa.
Sasa najua kuna watu wengi wako na shida ya pesa hapa na pale, na nataka kila mtu ambaye anakuwa na shida ya pesa niweze kuziregesha kwanza, especially leo kuna hela.
So daktari, ukisema shida ya pesa unamaanisha labda kuna mtu alikopeshwa pesa, yeye mwenyewe akamwambia atarudisha, akapeleka, ama labda kuna mwingine pia alipewa pesa za wenyewe afanyie kitu fulani akachukua hivyo bila kurudisha, na ile kuraiwa arudishe akakataa, si ni kweli?
Sababu najua ukiangalia watu wengi ambao wananitafuta, shida mingi sana ambao wanakuja nitafuta, naambia daktari, nilipatia mtu hela zangu. Kuna ule mama alikuwa ananiambia alikuwa anatumianga mtu wake pesa, kuja kumdai anamwambia ana hela zake. Sasa nataka sahii na deal na mambo na pesa peke yake kwanza. Ndio sasa vitu vingine ziweze kufuata. Sahii na deal na mambo na pesa, kila hela zote nataka ziregeshwe.
Wow, daktari, kwa kweli mimi nimefurahikia sana because unajua hiyo ndio furaha yangu mimi. Nikiona kila mtu amesaidika nafurahi sana because unajua kuna watu ambao wana kiburi sana. Jamani, mtu anapewa pesa za mtu alafu ndio hivyo anajifanya kuwa ni zake, hataki kurudisha hizo hela, anajifanya na kichwa kigumu. Yaani kitu ambacho kwa kweli daktari sio kizuri. Nashukuru sana maana uko hapa na uko hapa kwa faida ya Sandra, uko hapa kwa faida ya Glow, uko hapa kwa faida ya kila mtu ambaye anahitaji usaidizi. So Maina Robert, oh Robert, not Bra sijui nini. Robert Maina. So Maina, Wewe ni mtu ambaye kwa kweli umepitia mambo mengi sana, lakini hiyo siwezi sema eti mimi nahisi vibaya because unajua huo ulikuwa uamuzi wako mwenyewe, si ndio? Sasa nataka nikuulize Maina, wewe mwenyewe una mpango gani? Because huyu alipo hapa anahitaji hela zake. Kwanza kabla sijafika kwako, Glow, uko aje?
Mimi siko poa. Mimi niko hapa nataka pesa zangu. Maina nataka tu anirudishie mimi pesa zangu, tuachane, mi tuende, mi niende tu zangu. Mi sitaki mambo mingi, mi nataka tu doo zangu.
Tuachane aje?
So bro, you know you have many, you have more than three ladies. So who is who? Unajua mimi napenda tu kwa mkweli. Unajua sitaki kuja niketi hapa just because niko na Glow nianze kusema yeye ndio nampenda. Wewe mwenyewe una wanawake zaidi ya watatu. Ni kitu gani ambacho bro kinakufanya inafanya hivyo?
Sina wanawake, unaona. Kitu iko ni ati sina wanawake ambao unasema, unaona.
Hawezi sema hana wanawake. Yaani hadi unawekwa na mwanamke shwari na uniambii.
Sasa ningekwambia nini?
Si ulikuwa unawekwa na mwanamke yani hadi anasema amekubuyia gari, sijui amekubuyia nyumba.
Si hata uliconfirm hizo zilikuwa rumors.
Rumors na niliona video na nikaconfirm kwa video hizo huyo ni wewe na huyo, na kwanza hata apart from that unanicheat na mademu wengine tena watatu. What is that?
Sio story tulimalizana na.
Mi hata sitaki story mingi, nataka tu pesa zangu.
Tulimalizana nayo tukamaliza pesa, nitarudisha hizo pesa zingine.
Mi zile pesa nilikutumia kwa account, nataka tu zangu, mi unipe tu zangu, mi niende nikuache ung'ang'ane na wasichana wako. Mi I'm not ready for competition.
Hii sitaki kung'ang'ana na wasichana wote.
Nilikwambia
Kijana.
Okay, sitaki kung'ang'ana na wasichana wote.
Kijana,
Daktari.
uamuzi wako ni upi? Najua sitaki kwanza tena uanze kupeleka mambo ambavyo haifai. Sitaki kwanza kuanza kwenda mambo kombo kombo, enda straight kwa point. Umejipanga
Mi kwanza kabla tuongelee story na pesa, mi sitaki kuachana na yeye. Venye yeye anasema
hapa sasa? Si story ya kuachana. Kile ambacho umesikia sasa hivi, vile kitu nimeongea. Huyu msichana amesema kwamba kitu ambacho anahitaji kutoka kwako ni hela. Acha kwambia nataka mapenzi. Kama ni mapenzi utakuja kumfuata baadaye, lakini for now fanya kila nataka.
hata asinifuate, mi sitaki story zake. Mi imagine utaka tu hivi kwa nyumba, imagine uletewe ukimwi. Juu msee like una trust mtu mmoja, unaamua ukae na mtu mmoja, unakaa kwa nyumba, alafu yeye anaenda huko nje anakubeba ufala, anaenda akuletea ugonjwa kwa nyumba. Sasa unaweza fanya nini? Kila siku utakuwa unatibu tibu ugonjwa, is that fair? Alafu tumeongea like hata si apart from Sandra nimempatanga kwa makosa mingi. Tumeongea tuna solve, tunaongea tuna solve, bado asikia change. Ameamua akae tu na wasichana. Wacha mimi nimwachie tu hao wasichana wake, akae na maisha yake. Mimi anipe tu pesa zangu, mimi niende home. Mimi sitaki story.
Unajua daktari, kitu ambacho kwa kweli mi naweza muunga mkono na nio Glow because just imagine yeye mwenyewe alikuwa amemintroduce mpaka kwa wazazi wake nyumbani, kitu ambacho kwa kweli ni kinauma sana. Hata mwenyewe daktari, just imagine mtu akuje introduce mtoto wako aje introduce mtu kwa wazazi wake kwako, ni kitu ambacho kwa kweli sio rahisi. Ni kweli daktari?
Na kitu kingine sasa, wache niongee kama mzazi. Kitu kingine, ukiona mtu amechukua, tuseme ni saidi zote mbili, ukiona mwanaume amechukua mwanamke amempeleka mpaka kwa wazazi, ameenda amemuintroduce, ama ukiona mwanamke amechukua mwanaume amempeleka mpaka kwa wazazi, iwapo kama we mwenyewe ulijenga kwa mtego na ukasema obvious, ukipeleka kwa wazazi utasema ndio nampenda, huyu ndio mwanamke ndaishi naye katika maisha yangu, ama huyu ndio mwanaume ndaishi naye katika maisha yangu. Wakati utakuja kuenda kinyume na hilo swala, mimi kama mzee nakuhakikishia kwamba si ati natoa mambo ambayo si ya busara, lakini maisha yako hayataenda vizuri.
Kwanza hiyo kuhusu imagine inaniuma sana. Hadi walio madhia anashanganga ni kwani what happened? Sasa mi hadi nashindwa nitamuelezea aje shwali. Aki mi hiyo kitu inaniumanga. Juu plus pia inamuuma, alikuanga like aliona future in us. Lakini huyu boys akanifanyia madharau, akaona mimi sifai, mimi like I'm not, mimi si mtu, I'm not worth it.
usiseme hivyo. Mimi hakuna kitu kama nilifanya ati kimadharau or anything. We still have a future if we decide
Which future? Which future?
to work on towards that
Yani cheating on me it's not enough.
Naweza nikakuuliza swali, uko na future na huyu mwanamke ama uko na future na wanawake?
na mwanamke mmoja.
Na wale wengine walikuwa wanafanya nini?
Daktari, hiyo ilikuwa ni mambo ingine tena tu yenye hadi mimi mwenyewe sikuwa naweza kuelewa. Sasa mi nimeamua saa hii nataka nikuwe tu na mwanamke mmoja ambaye ni yeye. Unaona? Sasa akisema ati anataka nimrudishie pesa alafu tuachane,
Na mimi okay, apart, okay, upande wako wewe unasema you want me na mimi sasa kama sikutaki. Huwezi sema unanitaka na mimi sikutaki. Si relationship inakuanga ya both sides. So mimi sitaki, mi hata sitaki mambo mingi.
usiseme hivyo.
Usianze kusema wewe unanitaka ama unitaki. Mi nipe do zangu, mi niende home. Mi nikuachia wanawake wako, ung'ang'ane na hiyo maisha yako. So hiyo ndio maisha uli choose. So that is the path that you choose.
Usiseme hivyo.
Anyway, so what we'll do,
Sitaki mambo mingi.
Mtu ambaye anaitwa Maina. Uko na hizo pesa?
Lemo mwambie tu mimi anipe tu do zangu.
That's what we want right now. We don't want any stories, bro. Story mingi hatutaki. Daktari hawa ni aje?
I can start the business by myself.
Sahii vile nilikuwa nimemweleza kwamba sitaki nimrudishe kwa ile sehemu ambayo alikuwa. Kwa hivyo ile kitu anahitajika kufanya ni aregeshe hela za msichana, alafu kuanzia hapo hiyo maneno mengine wataongelea mbele.
Hiyo tu.
Unajua, acha nikwambie nyinyi watoto wa siku hizi, kitu inaitwa mapenzi. Sisi tunajua wakati yetu sisi tulikuwa tunapendananga ile mapenzi genuine, lakini siku hizi nyinyi naona mnapendana juu ya hela, sijui mpendana juu ya nini, lakini mahali imefikia, Maina, fanya kitu msichana amekwambia, mpatie, rekisha vitu zake.
Hiyo tu.
Kama kutakuwa na mambo na mapenzi baadaye utamfuata hapo, mtazungumza.
Daktari, hata usiseme mapenzi, hapo hakuna mapenzi. Hapo hakuna mapenzi. Mi hapo nimekataa. Mi sitaki kuteseka, roho yangu nimelia, nimetosheka. I don't want to cry anymore. I'm still young.
You're not gonna cry.
Sitaki kulia, mi niko nataka tu ni enjoy tu maisha yangu. Hata sasa sitaki mwanaume kwa maisha yangu. Acha tu nikae tu peke yangu.
Okay, kwanza Lamo,
Juu ile nimepitia imetosha.
Yes.
kitu iko, mi nataka kumwambia before hata tuendelee, you're not gonna cry again. Mi nakwambia kwa sababu of the things that have happened before na vitu zimefanyika and the consequences zenye nimeface hapo. So I'm just letting you know that you're not gonna cry again. If we decide that we are going to face this together and then know a way that we're going to solve it. And then the money that I have right now, si ati niko na pesa yote daktari. Niko na
Zi, mi nadai pesa yote. Mi nikikupatia nilikupatia half half.
okay, najua yes, but si najua unataka pesa yote, but I have, niko na zingine hapa.
Sikukupatia half half. Nataka pesa yangu yote. Si tafadhali. Oh.
I'll give it to you today and then hizo zingine daktari, if naweza kuwa allowed, nitaleta hizo zingine baadaye, but I'll pay the money yote.
Zi, mi sitaki hizo. Mi nataka pesa yangu yote.
Ukisema uko na pesa kidogo, hiyo pesa kidogo ambayo unaongelea ni pesa ngapi?
Niko na hapa, niko na 112,500. Sasa hiyo ingine inabaki nitamletea.
Zi,
Akitoa hiyo 112 atakuwa amebakisha pesa ngapi ambayo unamdai?
hata haijafika nusu.
Kwa sababu unamdai 250,000.
Eh, haijafika nusu.
Yeah. So kama ni 250,000 kwa 112,000 itakuwa imebaki ngapi?
139, 130 30,
8 37 37 500, right?
yes.
Okay. Anyway, so kama daktari umesemaje?
Msichana, nafikiri kwamba tukianza hiki kikao kuna kitu nimezungumza. Nimesema kwanza sasa hii kitu nadili nayo ni pesa. Nataka kuregesha watu pesa zao, na wewe ndio umeanza, na kuna wengine wenye zisharudi na kuna wenye nafanya nakwambia every 24 hours. Kwa hivyo usikuwe na kinyongo, niko hapa kwa ajili yako na nitahakikisha kwamba hela zako zote zimerudi. Kwa hivyo for today mimi najua ni kwa nini, kwa sababu najua kuna mara anaweza enda. Kwa leo chukua hizo hela.
Ni juu ya daktari.
Hizo pesa ziko wapi?
Yes.
Ni juu ya daktari Maina. Hmm? Roba, you know, like mimi yani, lakini you're not fair. Pesa zingine ulipeleka wapi? Surely.
Nitazirudisha. So we're going to talk about this tukitoka hapa ama
Don't say you talk about it. Juu mimi siko.
Eh, bro, hauwezi kuwa na bahasha ya maana. Sasa ni bahasha gani unaweka pesa kusema kweli?
nilikuwa tu nazitoa tu nikiziweka ile ya because I had like to rush here
Eh? Eh, bro.
Hata uko
Si utafute
nifike mapema.
sure zimefika ama ni porojo tu.
tu bahasha ya maana kwa kweli. Hii bahasha mbona inakaa mzee? Eh?
Leta hizi pesa kwanza niziangalie, zikuwe labda amezipeleka kwa wanakoli, wamefanyia maneno, wameweka mali nyoka imelalia kutoka asubuhi, anakuja kupea msichana wangu pesa hapa zianze kumharibikia.
Kwa wana kweli.
Hmm? Hata sahii hata nimechoka tu.
Yes. Hizi lazima.
Eti ameweka nyoka imelalia daktari.
Anaweza kuwa ameweka chini ya nyoka, amelalia siku mzima. Sasa ndiye anakuja kumletea hapa, mtu unaenda kufanya biashara iendi, kumbe pesa zilishaharibiwa.
Eh. Eh.
Kwanza usimwamini.
Kwa hivyo lazima kwanza hii tusiweke kwa maombi. Lazima tuzipeleke mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio wakati sasa hata kabla tusihesabu, lazima tusikipeleke mbele ya maombi kwanza, ndio kila kitu iwe sawa.
Sasa daktari. Sawa daktari.
Tuamini. Baba ni asante na kuja mbele zako siku ya leo kwa sababu wewe ndio muumba mbingu na ardhi na wewe ndio unatujua sisi, na nashukuru Mungu kwa kunipa hiki kipawa cha kuponya watu na kufanya mambo mengine tofauti. Najua Baba kuna watu ambao wanaweza wakanifikia na hiki kipawa ambacho umenipa, nashukuru kwa sababu watu wengi wanasaidika. Na hizi hela ambazo zimeregeshwa siku ya leo na kijana anaitwa Maina, naomba uweze kuzibariki, na kama kuna uchafu ambao labda umepaka kwa hizi hela iweze kuondolewa katika jina la Yesu, na ni katika jina kuu tunaomba na kuamini,
Haya, amen daktari. So kwa kweli daktari umefanya kazi nzuri na mi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa hela zote ziko. Daktari, tuhesabu ama tufanye aje?
Yeah, tunaweza hesabu ndio aridhike.
Ama naomba nikusaidie.
To confirm unaweza kuwa ni porojo.
Tuhesabu, tuhesabu hizi, sio?
Nisaidie kwa haraka haraka. Hesabu hizo kwanza.
Umesema ni ngapi bro? 12.
Uko sure?
Shika hii. Sawa.
Mimi mwanaume hata simuamini sahi.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Mshikie hii, mshikie hii, unajua mimi ni mzee sasa.
Sawa daktari. Sawa.
Lazima nishikie haya.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Shika hizi.
Aya.
Hizi ni 20.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hizi ni 30.
30. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hizi ni 40.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Songesha hivi pia daktari, weka hivi katikati hapo.
Yes.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Imefika ngapi daktari?
Hizi zimefika 1 2 3 4 5 6.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hizi ni 70.
Hizo ni 80.
Hizi ni 80 hizi.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So ni hizi ni 100.
Hizi ni 100.
Haya. So these are 100,000. Hata confirm. Ulisema ziko 112. 1 sasa hizi zinahesabiwa aje? 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Daktari ndio hiyo 10. Oh, 11 12 1000 100,000 inasemwa aje? 100,000 112,000 na 500 juu yake daktari. So kwa kweli hizo pesa ziko vizuri. So
Una confirm ni original?
daktari ashasema ziko sawa.
Ziko original.
Hela ziko sawa. Mimi kama kungekuwa labda na tashwishi.
Unajua ni mkora. Pesa zangu nilimtumia zikiwa zote analeta zikiwa half.
Anyway, so daktari wewe sasa daktari, hizo pesa ni zake kabisa.
Yes.
Nashukuru sana kwa kazi yako daktari. So hizo pesa anapewa ajivinjari, lakini pia usifanyie kitu kibaya my dear, because you had a plan to do a business, to open a business, it's good uendeleze hiyo biashara, si ni kweli?
Hapana mimi yeah. Yeah, mi nataka tu do like unajua nikonga for long nimekuwa nikitamani kufungua boutique na I thought tutatengeneza na mtu wangu na sasa yeye ndio amegeuka.
Hiyo biashara ita nini?
Nilikuwa nimemtumia pesa zote zenye tulikuwa tumeshapanga na yeye, lakini sasa juu niko na hizi I can just.
Ni zako, usiogope kuzichukua, ni zako.
Sasa
Asante sana daktari.
naomba hizi hela ziende zikusaidie na uwe makini, kuwa makini na vijana, sababu bado utakutana mwingine kama huyu tu, na wakati wanakuja wanakujanga vizuri sana.
Sitaki mwanaume mimi.
Penzi wanaitanga, wanasikia siku hizi wanatumianga darling, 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 my love, my queen.
Dali.
Sasa naomba uwe makini sana.
Sawa.
Hizi pesa naomba nimeshazibariki, enda zikusaidie, na hizo zingine zinakuja, usikuwe na wasiwasi. Sawa sawa.
Asante sana daktari.
Sawa, daktari, asante sana by the way, na tutazidi kutia bidii. Umehakikisha umesema leo ni siku ya kila mtu kurudishiwa hela zake, na ndio hivyo daktari, hizi vitu nakusumbua sana.
Leo ni siku ya
So nimefurahi sana daktari, ni kitu ambacho kwa kweli mimi nafurahikia. For now, I say bye bye till next time.
Ngoja kwanza. Maina uko na fare? Maina uko na fare?
Si gari iko pale.
Gari gani iko hapo? Unatoa wapi gari? Ama ni ule mama hajachukua gari yake?
Ile ya Sandra bara hajachukua, ako nayo.
Ako nayo. Uko sure iko na mafuta?
Ako nayo. So
Haina mafuta. Acha nikupatie hizi 500.
500 nataka mafuta kweli anyway, shika bro.
Aende ajiboost nayo kidogo.
Anyway, haina shida.
Anaweza boost.
anaweza panda kipikipi, anaweza panda kipikipi hapo.
Inaweza ishia katikati.
Anyway, so daktari, asante sana kwa kazi yako. Tunashukuru sana kwa kazi nzuri.
Clemo, ngoja kwanza. Hizo do zangu zingine utaleta lini? Utaregesha lini?
Nazileta hii wiki.
Within 24 hours. Yeah, hata usikuwa na wasiwasi.
Thank you.
Sawa daktari. So mimi nimefurahi sana kwa kazi yako daktari. Ni kitu ambacho kwa kweli nafurahikia sana. For now, what I'll say is bye bye till next time.